Jambo zuri sana kuhusu maboresho. Kabla sijajibu hilo swali lako, ni kwamba kwanza, wakati sisi tunaendelea kuboresha hivyo, kumbuka tuna meli hizi kwa mfano mbili, Zan Ferries alafu una Kilimanjaro. Hizi hata zinapotoka Zanzibar kuja huku hazitofautiani muda wake, kwa hiyo zote zinafika kwa pamoja. Hiyo nayo lazima waione hiyo, Watanzania wenzangu. Zikifika kwa pamoja, huyu ana abiria 1,000 na kitu na huyu ana abiria 1,000 na kitu, na abiria 2,000 hadi 3,000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wote wanakolaidi katika eneo hili. Kwa hiyo nadhani wakati fulani mamlaka hizi pia tutaziambia wanaoratibu hii safari angalau wawaachanishe kidogo. Lakini umeuliza swali zuri. Sasa hivi sisi tumeboresha kidogo, maboresho makubwa yanakuja kidogo. Abiria wetu wanaosubiri kuingia kusubiri meli wana maeneo ya kukaa hivi sasa vizuri zaidi, lakini kumbuka hili eneo tayari tumeshamkabidhi mkandarasi anaitwa Ami and Vai. Ni mradi mkubwa, atabomoa kabisa eneo hili lote, halitokuwa na sura hii. Tunataka eneo hili liwe la kisasa ili tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kuhusu Royal Tour. Hapo wanapita watalii wengi sana kwenda Zanzibar. Kwa hiyo lazima tuweke mazingira mazuri ya kuhudumia abiria pamoja na watalii wetu. Huo ndio mpango uliopo. Ami and Vai yuko site, ataboresha kabisa eneo lote la hapa. Lakini kama mlimsikia naibu mkurugenzi mkuu alishatoa taarifa, kuna mradi mkubwa pia utatoka hapa kuelekea kule wa Marine Park ambao duniani huko wengine wote tumeshatembelea tumeona. Kwa hiyo hili eneo halitokuwa na sura hii, lakini kwa sasa hivi tunachozungumza hakuna habari ya foleni katika eneo la baggage room.
Kuzungumza na mmoja mmoja kuhusiana na jambo naweza nikasema lililoibuka hivi karibuni kwenye vyombo mbalimbali vya habari, hasa mitandao yetu ya kijamii, kuhusiana na foleni katika eneo la ukaguzi kwenye eneo letu la bandari lile la kuhudumia abiria kule baggage room au passenger terminal. Eneo la abiria, baggage room ni kwa ajili ya abiria wanaotoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar na wale wanaotoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Sasa tumeona ni vyema angalau kutoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na hatua tulizozichukua kuondoa lile tatizo lililokuwepo katika eneo lile. Nasema hilo tatizo lililokuwepo kwa sababu sasa hivi wala hilo tatizo halipo. Kwa hiyo yawezekana hata wale wanaosambaza zile taarifa wanachukua taarifa za zamani. Niwaambie waandishi ni kwamba eneo letu la baggage lile pale kwa sasa kuna ongezeko kubwa sana la abiria wanaoenda Zanzibar na wanaotoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Ni jambo jema sana. Miongoni mwao pale unawaona wananchi wa kawaida, lakini wafanyabiashara, watalii. Lile ndio eneo ambalo linapitisha watalii kwenda Zanzibar kufanya utalii na wanaotoka kule kuja huku. Lakini eneo lile pia ni muhimu kwa sababu viongozi wetu wakubwa wa kiserikali wanalitumia eneo lile wakitoka Zanzibar na wale wanaoenda kule Zanzibar. Sasa hapo awali kulikuwa na hiyo changamoto kwa sababu tulikuwa na skana zile ndogo za kukagulia abiria, na ninyi pia ni mashahidi, mtakubaliana na mimi, hatuwezi kucompromise kwenye swala la usalama. Swala la usalama hatuwezi kucompromise. Tunapoweka mifumo kama ya skana ya ukaguzi, tunatazama mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza tunaangalia usalama, lakini jambo la pili forodha. Lazima tukuangalie wewe unaopita kuelekea kule upande wa pili au kutoka kule kuja Dar es Salaam, una nini unachopita nacho. Kwa hiyo tunatizama hivyo vitu vyote vya kiforodha, lakini vile vile tunatizama swala zima la usalama. Ukiacha kufanya vile, basi unaweza ukakutana na matatizo makubwa sana. Sasa baada ya kutokea hilo shida, sisi tulichukua hatua za kufanya manunuzi. Sasa hii ni shirika la umma, huwezi ukasema tu unaenda kununua kama unavyonunua vifaa vingine madukani. Hapana. Moja, lazima upitie michakato hiyo ya kimanunuzi.
Kwa hiyo tuliwaahidi kwamba tutanunua skana mbili kubwa, heavy scanner, tunasema baggage scanner au luggage scanner mbili na walk through scanners. Na nadhani ninyi pia mashahidi, tumetoka kule mmeziona, tumezifunga. Ni zaidi ya mwezi sasa zinafanya kazi, na lile tatizo la abiria kuchukua muda mrefu kukaguliwa halipo kwenye maeneo yote mawili, eneo la departure na arrival, eneo la wale wanaoenda Zanzibar na eneo wanaotoka Zanzibar. Hilo tatizo halipo. Tumefunga hilo skana kubwa kutoka kwenye kampuni kubwa kabisa inaitwa Nuctech. Tumenunua skana mbili. Ukiangalia zile skana zote mbili zina thamani kama ya bilioni 1 na kitu, kila moja kama 500 500 pale. Zina thamani, ni sio skana hizi za kawaida kama ambazo tumezionea kwenye maeneo mengine kama mahoteli au nini, zile ni heavy. Kwa mfano skana zile za tulizozifunga unaweza ukaweka mzigo pale hata wa tani 3 na ukakaguliwa vizuri tu ya. Kwa hivyo tumeliondoa hilo tatizo na hilo tatizo halipo. Mmeona meli mbili zimefika kwa wakati mmoja pale. Ingawa hilo pia ni changamoto kwa sababu zile zinatakiwa ziachanishwe, lakini unapozileta meli mbili kwa wakati mmoja wanakolide wale abiria, lakini tumeweza vizuri tu. Hata zikija meli tatu kwa wakati mmoja pale sasa hivi tunaweza tukakagua kwa haraka, hata kwa dakika 10 15 ikawa umeshawamaliza wote ndio pamoja na parcel zao. Kwa hiyo sisi kwetu ni mafanikio na tutaendelea kukabiliana na changamoto na wala hatutokuwa tunazisubiri, tutakuwa tunachukua hatua. Na labda kwa faida yenu na kwa faida ya Watanzania wenzangu ni kwamba eneo lile tayari tumeshamkabidhi mkandarasi Ami and Vai, ameshakabidhiwa ile site, atademolish yale mabanda mabanda. Tunataka angalau ionekane sura nzuri ya kileo ili hata abiria na watalii wanaopita kwenye eneo lile waone kwamba kuna juhudi hizo kubwa nzuri za kisasa, kuna unadhifu. Hata eneo letu lile la VIP litaboreshwa, litakuwa la kisasa zaidi kama VIP nyingine. Hii ni mipango ya katikati, lakini mkandarasi tayari amepewa ile site, anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo baada ya muda tutapeana taarifa wapi tulipofikia. Kwa hiyo hatutoishia tu kwenye hizo skana, lakini kubwa tunaenda kulibomoa eneo lote lijengwe tena liwe la kisasa, abiria wakikaa pale kama wapo Terminal 3 Airport, au sio bwana? Wana relax safi kabisa, hakuna vurumai wala vurugu. Kwa hiyo ujumbe ambao leo ningelipenda zaidi ufike kwa Watanzania na wale wanaotumia eneo letu lile la baggage room kwamba tunaendelea na maboresho, hakuna tena foleni ile ambayo ilikuwa inalalamikiwa siku za nyuma. Tumeweka hiyo mitambo mizuri, lakini ipo mipango ya muda mrefu la kulifanya eneo lote lile hadi kuelekea kule kivukoni kuwa eneo la kileo zaidi, tunaita Marine Park. Wakati mwingine tutakuja kuzungumza, sio wakati wake huu leo. Leo nimekuja kwa ajili ya specific issue ambayo ni hiyo ya foleni kwa abiria wetu wanaotumia eneo lile. Wao.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.